Relationship that is going to give you happiness. I don't remember, like 2 weeks ago niliwaambia jinsi ambavyo furaha kwa mwanamke inavyoonekana usoni. We can't build relationship with someone ambaye hayuko emotionally safety. So you need to be very safe. Na unapokuwa na mahusiano, hakikisha ule msingi wa mahusiano ni msingi ambao ni unakufanya uwe bora zaidi. But pia lazima utengeneze mahusiano ambayo yatakupa tabasamu la milele. Guys, are we back? Asa mbona usemi nivae miwani? Yeah guys, we are back. Oh, feels really good to be back on air. So, anasema Diva, sisi tuko tunajua kwamba uko TikTok, Insta na kuna faida unaipata, ndio unapata hela TikTok, ukienda live you get the money. But anasema hata sisi wenye simu ndogo ni mashabiki zako. Kwanza nafanya favor tu, sitaki kutaja nambari yangu ya simu hewani kiuhalisia, you know that, right? Nafanya tu favor, ndio maana kuna kipindi namba yangu haipatikani, sitaki kutaja nambari yangu ya simu hewani, but kwa sababu I care for you guys, nawapenda na nawajali, huwa natoa nambari yangu ya simu hewani so that napotuma message Maulid Temba nakuwa naiona kama hivi naisoma. 94.5 ulipo. Asante kwa kuisikiliza Lovey Dovey. Tell me about your relationship, Maulid. Are you happy? Wimbo gani mzuri unaenda kwa baby? That is all that matters. Being happy in a relationship is just something ambayo ipo, na lazima ifanye kazi. Na utaifanyia vipi kazi? Ni kukupata aliyekuwa sahihi. So karibuni kupitia TikTok again and Instagram and X, Facebook. Diva the Boss is the name. Na akaunti zangu zote zina tiki ya blue. One of the biggest lesson ambayo watu tunajifunza in life, guys, personally I've learned and you need to learn, na kila mtu anajifunza kwa njia yake, ni kwamba mapenzi ni furaha, na mapenzi yana maumivu na machungu yake, na mapenzi ni matamu unapopata ambaye ni sahihi kwako. And when you think about love later in life, lazima ufikirie huyo mtu utakayekuwa naye maisha yako yote, ana hiyo thamani, is that person worth it? So there is this awareness that mtu anakuwa nayo anapokuwa na mtu ambaye yuko naye. The awareness mostly ni self-awareness and accountability, guys. At the meantime, kuna vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye mahusiano. Mahusiano sio kitu ambacho kitakufanya wewe ukose raha. Mahusiano sio kitu ambacho unatakiwa kukiweka mbele, hasa kama kinabomoa. Because we can't really make a relationship ifanye kazi if kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kuna pattern ambazo inabidi tuzizungumzie that we all need to work on, hasa kwenye mahusiano yetu ya ndoa, mahusiano ya mchumba na mchumba na boyfriend and girlfriend. Relationship ambayo is loving and safe is very important relationship. When you think about growth, growth inafunza watu vitu vingi sana. Growth in life inakufundisha kwamba life goes on after heartbreak. Na when it comes to life and ending ya mahusiano, basi lazima utapata mahusiano ambayo yana new beginning. And with that, guys, every rejection kwenye maisha is the new right direction kwako kwa ajili ya mwenza ajaye. I'm very happy and a very peaceful life in my life. Na vile vile I want you guys to be happy and peaceful life wemo kwenu, si ndio? But life has to go on after the heartbreak. Kama umepata heartbreak, I've never been through a heartbreak. Lakini I want you guys to understand that the heartbreak unaikaribisha mwenyewe. Unaikaribisha mwenyewe vipi? Is by allowing, kwa kuruhusu. Kwa kuruhusu nini? Kwamba heartbreak ikuvae. Kila mtu ana mwisho wake. Kuna time ambayo mtu unasema basi imetosha, imetosha. And every ending ambayo ipo kwenye maisha yako is a new beginning to someone else. That one is really something that you really need to know. Na kila rejection is sio rejection mbaya. Kuna rejection ambazo ni blessing kwenye maisha yako. You don't have to lean back, kukaa kuangalia nani atakuchagua, nani atakuwa sahihi sana kwako, kwa sababu wewe mwenyewe, like yesterday nilisema, you need to be advocate for yourself. And the love life that you have lazima iangalie hivyo vitu pia, kwamba unapowasiliana na mwenza wako na communicate in a way that itamsababisha yeye akuone kwamba unajua kuna hii kitu nimegundua, kuna mtu anakuwa na wewe kwa sababu tu ana vitu anafaidika au anapata kutoka kwako. You know what, guys? But pia the other thing that I think about every day ni kwamba kuna mtu anajitahidi kukuomba msamaha kwa ajili tu aonekane amekuweza. Like let's say, okay, for example, umeachana na mtu, mmeshindwana, uwe umeacha mahusiano hayataki, lakini nyuma ya mgongo huyo mtu anakuomba msamaha.
Nia yake ni kama kukudhalilisha au kukuchoresha, kama kukuweza kwamba ile kitu gani ule si alisema wa nini, karudi mbona, you understand? Yani mtu anataka urudi kwenye line ili akutumie, si ndio? Ili ionekane amekuweza, ili ionekane si alisema huyu mbwembwe nyingi karudi. Break the pattern. Break the pattern, break the pattern and break the pattern. Unapozungumzia how to break the pattern, unazungumzia giving more love, understanding kwamba you deserve more na kuna mtu inawezekana anakupa more. So the love that you receive from that person, focus kwenye hiyo love ambayo unaipata. Ndio maana nilisema you have to be an advocate for yourself and your love life, wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu inabidi ujichague wewe mwenyewe. Alafu ukishajichagua wewe mwenyewe na kujipenda, make sure unapojielezea hasa kuhusiana na mahusiano, express yourself kwenye njia ambayo is way way directly. Pia you need to start learning to block people kwenye maisha. Mtu akikuongelea in any way ambayo sio nzuri kwako, ukaambiwa fulani, tambaza block, tena zitembeza. I do that, I block people lately. Na hata zamani I used to block people. Unapoamua ku block people, block people even in real life, not only kwenye social media. So guys, kwenye ahadi tunazopeana when it comes to love, you need to have someone you love ambaye atakuwa your love life partner. I hope guys tunaelewana, right? We're trying to have relationship pros ambazo zitatusaidia. Mi nasomea saikolojia ya mahusiano right now. Na I think I'm graduating next year. Nafanya kwenye hizi classes ambazo ziko nje ya nchi, Marekani. And I'm going there, Marekani, very soon guys. Ninaelekea huko Marekani kwa sababu pia ninavyoenda kugraduate I have to get ile mwenyewe physical, yani face to face. Unapo proceed in life, hakikisha unatafuta muda ambao una thamani katika wewe proceeding yako in life iwe kwenye ubora uliotukuka, wenyewe wanasema. As a relationship coach, kuna vitu vya kuangalia. Uli experience nini, uta experience vipi, uta relax vipi kwenye maisha yako, ubongo wako na akili yako ika relax. Utakapopata vitu vingi vitakavyokutoa kwenye mstari au reli, utavirudisha vipi vitu hivyo? Growth ni by growing, kuamua kukua. Growth is when you no longer strategize to get someone to be interested in you. Nilielezea, the only focus and the only thing you're going to think about is yourself. Whoever that isn't enough for you isn't good for you. Trust me, babe. Kabisa. Na unapo highlight the creativity ambayo ina move kwako wewe, basi hakikisha hiyo creativity ina resonate kitu kitakachoendana na wewe. Utakapokuwa unastaajabu kwamba moyo wangu una furaha sana. Kwa nini moyo wangu una furaha sana? Ni kwamba ulitengeneza furaha kwenye moyo wako wewe mwenyewe. Kutengeneza furaha sio kitu rahisi, ni maamuzi. So accept rejection. Do not beg for anything. Don't beg, don't chase, never chase. Know your worth and then choose yourself. Jua thamani yako ni nani, ni ipi, alafu jichague. Na ninaamini utaamini kwenye uzuri wa maisha ya mahusiano yako na mpenzi wako, babe wako, and then hautataka tena kumpoteza kwa ajili ya mtu yoyote. Angalia unavyojisikia wewe mwenyewe. Angalia unachotaka kusikia kizuri kutoka kwa uliyemchagua. Everyone talks about long distance relationships, but no one talking about friendship as well inavyokuwa distance. Kwa nini bado mnaendelea kuwa na mahusiano ya urafiki? Kwa sababu mlikubaliana. So hata mapenzi yako just like that. Sometimes you just want to spend a day wewe mwenyewe na mwenza wako kwa njia ambayo itawafanya wote mcheke, mtabasamu. Everything in life changes, guys. Na once ikibadilika uta identify kwamba story yangu ilivyo sio hii ambayo unaitaka iende. Then utaitengeneza ile ambayo unaitaka wewe iende. Kwa hiyo lazima ujisikilize wewe mwenyewe. Trust your instinct. And once you trust your instinct, you go for it. When choosing the lifetime partner, lazima muwe na goals, how to use, how to choose, how to do this and that, including identifying the red flags, guys. And once ukisha identify red flags, basi prioritize self-awareness kwako, communicate in a way ambayo itakufanya thamani yako ibakie pale pale. Trust me. Ukiondoka kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, ukaanza kupata furaha ambayo ni sahihi, ukaanza tena kutabasamu na kupata nuru. Do you know what that means? Do you even know what that means?
It means umejua ni nani, umejua thamani yako. And trust me, God is going to bless you more and more on a daily, baby. It is what it is. You're listening to 80.9 Wasafi FM. DJ Flex, can you play me something beautiful? Nataka unichezee wimbo unaitwa Machozi ya Furaha kutoka kwa Lady JD. Iende kwa mpenzi wangu au mume wangu au roho yangu ananisikiliza sasa hivi. Yes, babe, this is for you. Machozi ya Furaha, Lady JD, everybody. Thank you for listening. This is 80.9 Wasafi FM. You ready? Lakini endelea kuwakumbusha kuhusiana na Wasafi Festival na Ngwanda sijaona 10,000 tu mtonyo ule unaotoa kwa ajili ya kuhakikisha unaenda kuenjoy burudani.
Wasafi FM. Hii ni yetu sote.
Karanga photo. Hebu pata picha ukiitazama kwa juu kabisa. Mandhari yake, uzuri wake na zile mishemishe zake. Linadondoshwa kudededeki, bonge la tukio. Wewe na sio tukio tu, ni tukio la kiburudani.
Cha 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 cha.
Wanangu wa Mtwara, hey, ni kwa mara nyingine tena, vibe lingine tena na burudani nyingine tena, ni ndani ya viwanja vya Nangwanda Sijaona. Ni Wasafi Festival 2024 kwenye stage mzee wa Bwax, Young Lunya, Jinako, Jay Melody, Chibaba, Barnaba Classic, Papillon Busy, Bosso Khan, Zuchu, Jini, Ninja Kung Fu Master, Baba Levo, Barobaro, Chege, Chino Kidi, Loda, Juma Jux, No, Diamond Platnumz, Kunchinda Kunilu.
Macho macho, Mbuzi, G Warawara, Whozu, Mr. Blue, Shadede, D-Voice, Lava Lava, Na vipi kuhusu kiingilio?
Ni kwa kiingilio kwa 10,000.
10,000.
Ni Jumamosi ya tarehe 21 ya mwezi wa 9 2024.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi.